Familia moja eneo la Ndenderu katika eneo bunge la Kiambaa inaomba serikali kuingilia kati baada ya mwili wa mpendwa wao aliyefariki katika ajali barabarani nchini Lebanon kubaki huko kwa siku 45 kutokana na taratibu za kisheria za taifa hilo. Familia hiyo inasema haiwezi kumudu gharama zinazohitajika kurejesha mwili huo humu nchini na ina hofu huenda ikashindwa kumpa ndugu yao mazishi ya heshima. Lucy Wanjiru Nduta alikuwa amesafiri kuelekea Lebanon kutafuta kazi alikofanya kazi nchini humo kwa miaka 2.5 kabla ya kuhusika katika ajali mbaya barabarani iliyosababisha kifo chake. Zaidi ya mwezi mmoja baada ya kifo chake, bado wanasubiri kibali kinachohitajika ili mwili wake urejeshwe humu nchini. Familia hiyo inasema inatatizika kupata takriban shilingi 700,000.
Tangu hiyo ajali itendeke. And then kufuatililia, tumefuatililia, tumeenda kwa ofisi za Foreign Affairs and everything, tukapewa quotation na tukapewa time limit ya 45 days tukuwe tumeweza kuraise hizo pesa zinahitajika ndo tuweze kurudisha mwili ya Wanjiru Kenya.
Tumejaribu kuingia kwa watu tofauti tukiwaita, lakini bado imezidikana. Sisi tunajiomba kama watu wa familia tuweze kupata zile pesa, tupate wenye watu wataingilia hii jambo kama serikali, kanisa, watu wale wanatakia watu mema wanajitolea. Sasa ndio tuweze kwenda mbali.